Watu wamezungumza sana kuhusu hili, hatujaona sapoti nyingi sana kuhusu Harmonize kumchangia Chidi Benz, na katika mambo ya kuchangia changia mnaonekana mpo nyuma sana. Mna mpango gani kumchangia Chidi Benz?
Aha, nashukuru sana tena umeuliza swali lenye hekima na taazima.
Mm.
Katika siku ambayo umeuliza swali lenye hekima na taazima hilo.
Mm. Mm.
Hivi ngoja kwanza, tunamchangia Chidi Benzi kuhusiana nini?
Mm.
Tunamchangia Chidi Benzi kuhusiana na nini?
Wewe hujui matatizo ya Chidi Benz?
Matatizo, nisikilize ndugu yangu na kujibu vizuri tu.
Uyafahamu matatizo ya Chidi Benz ya kila siku? Mm.
Matatizo kwamba umeuliza swali tamu kutokana na kitu kimoja.
Mm.
Chidi Benzi kama Chidi Benzi.
Mm.
Sawa? Sisi tunajua nini maana ya starehe. Umeona bwana, hakuna starehe tusiyefanya sisi.
Mm. Mm.
Ushanielewa? Yaani naongea hivyo kijazba, naongea hivyo kwa hasira zote kwa sababu yule ni kijana mwenzetu.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Alafu kijana ambayo dunia ya leo bado inamhitaji.
Mm.
Ushanielewa sijui?
Mm.
Lakini sisi tunachukua skanka. Kwani sisi tunapovuta skanka, unafikiri sisi hatujui kama kuna madhara nani, kuna vilevi vingine ambavyo tofauti na skanka ambavyo vitamu kushinda?
Mm. Ye mwenyewe si anavuta hivyo hivyo sasa hivi.
Yule avuti skanka, mvutaji wa skanka hawezi kukorojoka.
Eh. Mm.
Sijui unanielewa nikizungumza kukorojoka, na wapeleka kule uuni na arudisha kifazeni.
Mm. Mm.
Yaani uuni kukorojoka, kama kukorojoka huwezi mtu kachoka.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Chidi Benzi kila leo mabega yanapanda juu kama mtu ambaye mwenye kashakoo. Umeona bwana? Hiyo yote kwa sababu yule hatumii skanka. Na mtu unavyokuwa unatumia tofauti na skanka, lazima utakuwa unakorojoka.
Mm. Mm.
Kilevi chake ni kigumu sana. Yule anakula ngada.
Siku zote Waswahili wanakwambia tenda wema nenda zako. Kwa hiyo hutaki kumsaidia.
Ndiyo. Mimi sina mpango wa kumsaidia mtu ambaye anatumia ngada.
Mm. Mm.
Ngada ni poda, poda ni unga, unga ni chakula ambacho tunakula wote, lakini tofauti na unga anayetumia yule.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Yule anatumia ngada, ngada tofauti. Umeona bwana?
Mm.
Glax kila mtu anaijua madhara yake. Yeye mwenyewe amesoma anajua nini yani unga tatizo, yani tatizo la unga ni nini baadaye kinatokea.
Mm. Mm.
Leo hii mimi ukiniambia eti nimchangie mtu ambaye yani teja, mimi siwezi nikamchangia teja.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Teja anachangiwa na mateja wenzake.
Mm.
Aidha aende pale Mbagala, aje pale Mbagala tumpe tu connection na kupiga debe, basi apate chochote kitu.
Mm.
Makondakta ndo 100% makondakta ndo wanachangia mateja.
Mm.
Sisi hatuwezi tukakaa Konde Gang kama Konde Gang tukaanza kumchangia teja. Yule teja bwana mzee, siwezi nikamchangia bwana.
Mm.
Kisterio hapana.
Mm.
Kashindwa Bobu nani Bobu Junior.
Mm.
Kashindwa Babu Tale.
Mm.
Kashindwa Diamond Platnumz.
Mm.
Eh? Kashindwa Mkubwa Fella.
Mm.
Mimi nani Harmonize ambao muziki wangu ndo kwanza na unga unga. Eh?
Vadenga katika wasanii ambao waliweza kuorozesha bwana Chidi Benz, lakini mpaka akatoa machozi, hataki hata kuwasikia, akiwemo Harmonize, Marioo na Diamond. Wamemfanya kitu gani mpaka ameweza kulia kwenye ile interview, anamwaga chozi kabisa kwamba hataki kusikia majina ya watu hao. Kwa nini? Mm.
Unajua ngoja nikwambie.
Mm.
Ishi iko vipi? Unapokuwa umesaidiwa siku zote, jaribu kujishikilia.
Mm.
Wewe sio zigo la misumari.
Mm.
Umeona bwana? Ila wewe unataka kujigeuza zigo la misumari, lazima utalia na utalia mpaka machozi kutoke damu kwa sababu hujitambui.
Mm.
Utapotumia future yako ya kichwa, basi kila mtu hutoweza kumuona mbaya.
Mm.
Leo hii watu wanakusaidia, wanakuambia nenda wapi kule soba, sijui soba, wewe hutaki, unategemea mtu anakusaidia vipi hapo?
Mm. Mm. Mm.
Eh? Soba kwa ajili imeanzishwa kwa sababu ya yani soba kwa ajili ya Tanzania, vijana sisi ambao tunaitumia madawa, vijana ambao wanaitumia madawa kulevya waache.
Mm. Mm.
Leo hii soba hutaki kuenda.
Mm.
Eh? Ukishauriwa hivi wewe hutaki.
Eh.
Ukiambiwa hivi wewe hutaki. Soba yani Mheshimiwa Rais katia hela mule.
Eh.
Ushanielewa? Ili sisi vijana watumiaji wa madawa kulevya tuache kuvuta madawa.
Eh. Anataja jina la Harmonize huku analia.
Eh? Sawa, mwacha aliye.
Mmemfanya nini?
Sisi hatuwezi tukamchangia mtu ambaye asijitambua.
Eh. Eh.
Yaani unavuta ya hata kitaja mara kumi kumi yote kwa sababu ye mwenyewe kajitakia.
Anataja mara tatu tatu. Eh.
Watu wanatafuta yani soba, unajua swala la soba Watanzania wengi wanaona jambo la ize ize, lakini yeye kalichukulia simple bukujelo.
Eh. Eh. Eh.
Ulishapelekwa soba, soba wewe ushaenda soba, alafu umerudi mtaani bado unataka tena kunusa.
Eh. Eh.
Unachotaka nini?
Eh.
Sikiza nikwambie ndugu yangu.
Mbona msanii wenu tunaona analalamika mara kuhusu pombe, mapenzi vipi? Ye mwenyewe aone kama anabidi akae soba.
Ehe, sasa sisi mateja sisi, uteja wetu sisi uwezi ukatufanya sisi tupande mabega juu kama tunaumwa kashakoo.
Kwa hiyo nakubali kama mnateseka na mapenzi na pombe.
Umeona bwana? Tunateseka, lakini uteja wetu sisi sio kutufanya sisi tuumwe kashakoo, ila huyu Chidi Benzi uteja wake anaotumia ataumwa kweli kashakoo kwa sababu kitu kimoja anachokipenda yeye akimpendi. Umeona? Na kitaendelea kumuumiza na ataumia, atasema atalogwa, atasema sijui mimi na nini, sijui mimi nimefanywa hivi. Kila mtu atamwona mbaya. Yote hayo akutaka kutumia akili yake, na hicho anachokitumia kitampelekesha. Unajua starehe siku zote haitakiwi kupelekeshe. Starehe unatakiwa wewe uipeleke. Umeona bwana? Ushaona kitu kinakukataa, kinakunyanyua, kinanyanyua juu, mimi siwezi nikapelekeshwa.
Lakini nyie mnapelekeshwa. Nyinyi mnapelekeshwa. Mnataka mrudiane.